Tena kwenye tutorial tunaenda kuangalia ni jinsi gani unaweza ukadesign poster kama hii hapa. Fuatana nami hadi mwisho wa tutorial. Jina langu ni Mo Toka, na ukiona kuna knowledge unaipata kwenye channel, basi na kusitu usubscribe kwa ajili ya kusupport growth ya channel, ambapo tunakuwa tuna share ujuzi mbalimbali kuhusiana na graphic designing. Basi fuatana nami hadi mwisho wa tutorial. Width na 8 na resolution nitaweka 1920 1920, resolution ya 300. Nitaset color yangu RGB hapo, alafu nitakuja nita create. Nita zoom kama hivi in and then nitakuja nitatumia ellipse tu, nitakuja nitachora kitu kama hiki. Nikishachora kitu kama hiki nitakiacha kwa kiwango hichi hapo, nitashusha kidogo a little bit and then hiki hapa nitakuja, nitakacho kufanya nitakuja pia nitapiga Control J ku duplicate. Alafu hiki ambacho kipo chini nitatumia hii ili kuimove juu kidogo. Awacha nibadilishe hii rangi ya juu hapa ili tuweze kupata matokeo mazuri juu ya ile kitu ambacho naweka. Okay, unaweza ukaacha hivyo kwamba nimebadilisha hii ya juu ni blue, alafu hii huku ni black. Nitazoom kubalansia hii black yangu, nitakuja nitashika hii black, alafu nitamove stack itokee sana kivile, itakuja just vizuri. Ehe, nikishamaliza kama hivyo, hizi hapa naweza nikaja nikazi group kama hivyo, alafu then nikaja nikazilock. Sawa. Nikishazilock kama hivyo, nitakuja sasa nitaingiza, nitakuja nitatumia hii ellipse tool, alafu hapa hivi rectangular tool. Kwa hiyo ellipse tool ndo nilitumia mwanzo, hapa nitatumia rectangular tool. Nitashika shift, usishikilie shift, itakuchorea mraba alafu itakuchanganya. Kwa nitakuja nitachora hii ya kwanza, nitakuja nitachange color, iza niweke kwenye hii rangi vizuri. Hiyo ni nanili yangu ya kwanza. Nitakuja nita position kwa kiwango hichi hapa. Nikisha position kwa kiwango hichi hapa, nitakachokuja kufanya nitakuja kwenye properties. Enda kwenye properties, nikislide hapa kwa chini nitakuja nitaona, I'm sorry, acha ni select kwanza. Nikisha select kwenye properties utaona kuna hii sehemu. Nitakachokuja kufanya nita rock hizi sehemu kwa kubofya kwenye hicho kikufuri, and then nitakuja nita slide kwa kuongeza hiki kiwango hadi hapo. Hii hapa ni 16 20, alafu nitakuja pia na hapa nitakuja nita adjust, I'm sorry, Control Z. Nitakuja kwenye hii part napo nita adjust. Sasa ili usichanganye mambo, njoo tu copy 16 20, au unakuja hata usikopi, njoo tu kwa vile ni namba inakalilika 616 1, and then piga enter. Issue yangu ni kupata just curve kama unavyoiona, and then nitakuja nitashika alt, nita duplicate, nitaweka, nitashika shift, nita duplicate hadi kiwango hicho hapo, alafu nitakuja pia nitashika alt, nita duplicate hadi kiwango hicho hapo vizuri. Nitakachokuja kufanya nitazimaki hizi zote, and then nitakuja nikishazimaki hivi, nitakuja nitashika shift, nitajaribu kuresize kwa kiwango hicho hapo, alafu nitaweka maeneo hayo. Nitakachokuja kufanya nitashika hii ya katikati, nitakuja nitaipandisha juu kidogo isilingane na hizi nyingine vizuri hadi kiwango hicho hapo. Safi. Hii hapa nitakuja nitachange color yangu, nitakuja nita choose either ni choose rangi gani. Acha nije hapo kwenye panel nitafute green like, nitakuja just nitaweka hii rangi, alafu nitakuja nitaiassign kama hivyo, and then nitakuja pia kwenye hii hapa, itabidi nije ni change pia color. Nitakuja hapa, nitakuja kwenye hii hapa color. Good, vizuri, nimepata hicho kitu. Basi baada ya kupata hicho kitu, nitakachokuja kukifanya sasa, nitakuja kwenye kuingiza layer yangu ya kwanza. Kwa hiyo layer yangu ya kwanza nitakuja nitamchukua pastor ambaye ni main speaker kwenye huu mkutano. And huyu main speaker itabidi picha yake iwe kubwa kwa zidi wale wengine. Kwa nitakuja huyu hapa, kwa vile yuko hapa, nitakuja nitamweka chini ya hizi ndogo ndogo zote. Kwa hiyo nitakuja tu nitadrag hadi kiwango hichi hapa vizuri. Ehe. Nikishamweka hadi uwango hapo, kiwango hicho hapo hivi, nitakuja just nitabalance tu hivi vizuri. Ehe. Sasa hapa itabidi nije ni apply gradient juu ya huyo pastor. Kwa hiyo nitakuja nitaclick hapa shift, alafu nitakuja kwenye gradient. Nikishika gradient utaona imeniassign gradient nyeupe, and then kwenye gradient nyeupe hapa tuiache kwanza. Kutakuwa na haja ya kuchange, basi tutachange huko mbele.
Nitairuhusu okay. Nikishairuhusu hivyo, nitakuja sasa nitacheza na hizi. Nitakuja kwenye hii hapa, nitakuja kwenye blending option, nataka ni add effect kadhaa, ambayo effect ya kwanza nitakuja kwenye ku drop shadow vizuri. Nita zoom and nikisha zoom hivi nitakuja sasa ni control, I'm sorry kidogo, nitakuja kwenye hii hapa, alafu nitakuja kwenye drop shadow, and the drop shadow ndio hii hapa. Nitakuja mimi nitabalansia just distance kidogo, kitu kama hicho. Nitakuja nitabalansia speed, alafu nitakuja nitabalansia size. Tuko pamoja vizuri. And pia nitakuja nitabalansia bevel and emboss kwa mbali hivyo. Nitakuja nitachange just dips kama hivyo, and then nitakuja nitachange I want it to appear down, itakuwa vizuri. Alafu nitakuja nita click okay. Sasa nitakacho kifanya ili nipate matokeo ambayo yanarandana, nitakuja hapa kwenye blending option, alafu kwenye blending option nitakuja nita copy layer style. Nitakuja kwenye hii layer, nitakuja nita right click, alafu nitakuja kwenye kitu kinaitwa paste layer style. Nita paste layer style, nitakuja kwenye hii layer pia nita paste ile layer style. Kwa nitakuja nita paste layer style. Yep. Kama unanielewa basi usisahau kudondosha like. Na hizi huduma tunazitoa guys. Tunafanya graphic designing, ukiwa na kazi yako unataka kudesigniwa basi tunafanya. Basi tuendelee. Nitakuja kwenye ile yangu ya kwanza, itabidi nije ni import sasa picha yangu. Nitakuja kwenye haya material yangu, nitakuja nitamchukua huyo Pastor Ikwabe. Nitakuja nita drag kama hivi, nitakuja nitamweka hapa kwenye ile yangu ya kwanza, and then nitakuja nitamresize. Nitakuja nita resize picha yangu. Nitakuja nita resize picha yangu. Yes, nita resize picha yangu hadi kwa kiwango hicho hapo. Nitakuja nita resize kwa kumshusha chini hivi. Nita resize hadi kiwango hicho hapo hivi. Alafu nikishamaliza ku resize kama hivyo, nitakuja nita create clipping and mask. Vizuri. Nitakuja kwa huyu pia, nitakuja just nita drag picha yangu. Nitakuja kwa huyu pastor. Vizuri. And then pastor pia nitakuja nita zoom hivi. Itabidi tumuongeze ukubwa kidogo na tai yake. Vizuri. Yep, good. And then hapa pia tutakuja tuta create clipping and mask. Tutamclip and mask au tutakuja tutamalizia na huyu pastor mwingine. Pastor picha yake ni black kidogo. Tutakuja pia tutamresize kwa kiwango hicho hapo. Tukishamresize hivyo tutakuja tuta create pia clipping and mask vizuri. Lakini kwa vile imekuwa black sana, ise inabidi tu adjust rangi kidogo. Hapa tutakuja kwenye, tukisha mark hivyo tutakuja kwenye kitu kinaitwa curve, and curve tuta adjust kidogo, alafu hapo tuta clip and mask, tuta clip kwamba affect tu pale kwa pastor vizuri. Naona imekaa sawa. Pastor Ikwabe pia hapa tutakuja pia tutamuongezea ka brightness kidogo. Tutakuja kwenye curve, tutaimask hapa hivi, and then tutakuja okay, good. Sasa kwa vile tumewekea wote na pastor hapa, acha tu tumsharpen kidogo. Tutakuja kwenye hii hapa, tutakuja kwenye curve, and kwenye curve hapa tutakuja pia tuta vizuri, alafu huku tutamask vizuri. Yeah. Kwa hiyo tunakuwa tumepata kitu kama hicho vizuri. Hiyo just ni sehemu yetu ya kwanza. Sasa itabidi tuje tucheze pia na background. Sasa hapa kwenye background inabidi sasa tuje tutafute material. Kuna material yangu moja huku, kuna sehemu nimeiweka. Okay, itakuwa kwenye local disk E, and then nilikuwa sijaiweka karibu, acha nitafuta hapa, taipata hapa. Nitakuja kwenye downloads and downloads. Haya material unaweza ukapata mtandaoni, ambayo just utakuja utawishi kuyatumia. Kuna material mengi tu, yani wewe nenda katafute resources, zipo nyingi, zipo nyingi, zipo nyingi. Kwa hiyo mimi nitakuja nitaidrag ile resources yangu itakuwa wapi? Acha nitafute resources hiyo nikaitumie. Yapo, nimeiona. Acha nije nichukue hapa ni drag and then nije ni drop kwa hapa. Nikisha drop kama hivi, nitakuja nitashika, nita resize kidogo. Nitakuja nita resize kama hivi, nitapiga just okay.
Nikisha resize kama hivyo, hii hapa ndo material yangu. Kwa nitakacho kuja kufanya, nitakuja nitaidrag kabisa ikae kwa nyuma. Kwa nitakuja nitaidrag kabisa ije ikae kwa nyuma huku vizuri. Ije ikae kwa nyuma kabisa, kitu kama hicho. Ikishakuja kukaa kwa nyuma kama hivi, nitakacho kuja kufanya, itabidi kwenye hii hapa nije ni add solid layer juu yake. Nitakuja nita add solid color, alafu kwenye solid color mimi nitakuja nita choose hii hapa njano. Alafu nita click okay. Blending option hapa nitakuja nitafanya kuna kitu kinaitwa darken color. Nitakuja nitaweka color balance au multiply. Unaweza ukatafuta just effect ambayo utaona just inafaa inawishi na kupa matokeo ambayo yanakufaa, ila mimi nitachagua hiyo linear balance vizuri. Kwa hiyo nisha blend kama hivyo. Nitakachokuja kufanya hapa, nitakuja nitarudi kwa pastor. Pastor ambaye ni main subject wetu. And then huyu hapa pia nitakuja nitamuongezea at least ki brightness. Nitakuja nita right click hivi, nitakuja kwenye curve. Enda kwenye curve nita mask effect tu pale, alafu nitakuja nitafanya hivi. Imekuwa kali sana. Sasa kama imekuwa kali, yes. Nitakachokuja kufanya, sitopunguza kule, ila nitakuja nita choose hapa brush. Nikisha choose brush hapa nitahakikisha kuna black, and then hapa nitakuja nita adjust kidogo, alafu nitakuja nita opacity pia nitaongeza kidogo. I'm sorry, control Z. Hiyo opacity inabidi pia ije ishuke zaidi, and then hapa nitakuja nitajaribu kupaka maeneo haya hivi kushade ili ku bring ile rangi irudi tena, yaani ule mwanga uje affect tu baadhi ya maeneo, sio hadi kwa kiwango kile. Kitu kama hicho. Good. Yeah. Pastor wetu mnyenyekevu sana huyu pastor. Very humble sana huyu pastor. Kwa hiyo tutakuja tuta adjust vya kutosha kama hivyo, and then I hope kwa hapo inakuwa inatosha. Sasa nitakachokuja kukifanya hapa, itabidi sasa hizi hapa tuje tuzi group. Okay, tumalizie kitu kimoja alafu ndio zeni twende tuka group. Itabidi sasa tuje tuongeze hapa kisehemu ambapo tutakuja tutaweka haya majina ya pastors. Nitakuja kwenye huyu hapa Pastor Ikwabe, itabidi just nije ni mark kama hivi, ndio hii hapa. Sasa juu yake hapa juu nitabidi ni add new layer, and then kwenye hii new layer itabidi nije niongeze kile rectangular kingine vizuri hadi kwa kiwango hicho hapo. And then kwenye hiki rectangular nitakipandisha kwa kiwango fulani, nitakuja nita change color kwanza. Unaweza ukaja ukatumia picker tu hivi, and then ukisha pick kama hivyo unaona color yako imeappear hiyo njano. And then hapa nitakuja just nita move kwa kiwango hicho hapo. Nikisha move kwa kiwango hicho hapo, nitakuja nita add effect pia. Nitakuja kwenye blending option, alafu nitakuja kwenye kitu kinaitwa drop shadow. Drop shadow hapa nothing nakiona. Kwa hiyo nitakuja nita change at least direction angle, utaona yes ili yapie huku juu. Nitakachokuja kufanya, nitakuja nita reduce speed, nitakuja nita reduce distance. Kwangu ni genuine, hiyo nitapiga okay vizuri. And then hapa nitakuja nitashika alt, nita duplicate, I'm sorry, nita duplicate kuleta hapo kwa pastor, control Z. Kwa hiyo nitakuja tena kwa huyu pastor, inabidi tu nichore tena upya. Nitakuja juu yake nita insert layer, and then kwenye hii layer itabidi nije nichore pia. Nikishachora pia itabidi nije kwa huyu pastor mwingine pia, and the way hapa kwa juu yake ni insert new layer, alafu hii new layer pia nije ni insert rectangular. Okay, vizuri. Hakikisha hizi umelisize kwa kiwango cha kulingana. Naona hii ni ndefu kuzidi zingine. Hii hapa pia nitakuja nitalisize hapo, imelingana vizuri. Unaona kuna kilaini kinatokea pale, nikilisize kwa kupandisha, yep, good, hapo zimelingana. Nitakapokuja kufanya, nitakuja kwenye hii hapa, nita copy layer style, ambapo nitakuja nita copy layer style, and then layer style nikisha copy nitakuja kwenye hii hapa, nitakuja nita click, alafu nita paste layer style. Nitakuja kwa hii pia, nitakuja nita paste layer style. Vizuri, nitakuja kwenye paste layer style, And then nitakacho kufanya kwenye hii hapa, nitakuja pia nita change color. Nikija kwenye hii part, nita click kwenye hiki kitu, nitakuja nita change color ili ifanane na ile background yake. Kwa hiyo pia nitakuja nita click and then nitakuja nita change color zifanane na ile ya nyuma vizuri. Sasa hadi kufikia hapa naona tumeanza kwenda vizuri sasa. Kuja kupata kile kitu ambacho sisi tunatarajia kuja kukiona. Yeah. Sasa tuna hiki kitu and then nitakachokuja kukifanya sasa, acha nijaribu kuzigroup hizi zote details zangu. Aka shift and then nitakuja nita group. Nikisha group nitakuja nitazilock. Sasa hapa itabidi nije ni add detail. Kwa hiyo ya kwanza nitakachokuja kuadd ni makambi. Nitaandika neno nitakwenda. Nitakuja nitaandika nitakwenda. Kwa hiyo nitakwenda, mwandiko ninaotumia ni Callivetica. Yes. Ni free font tu, naenda kudownload kwenye website moja inaitwa Dafonts and then maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo nitakuja nitaisize hadi kwa kiwango hicho hapo vizuri. Nitakwenda, alafu nitakuja neno la chini, nitakuja nitaweka na familia yangu. Nitaklik hivi, alafu nitasema na familia yangu. Na familia yangu. Familia yangu vizuri. Nikishaweka nitakwenda na familia yangu, nitakuja nitachange font kwenye familia, nitakuja nitatumia hii font inaitwa Old Smith Demo. And then kwenye hii Old Smith Demo nitakuja just nita resize kwa kiwango hichi hapo hivi, good. Nikisha resize kwa kiwango hicho hapo hivi, nitakuja nitaweka hivi, nita resize tena and then nitakacho kuja kukifanya kwenye hii font yangu, nitakuja nita add stroke. Nitakuja blending option, nitakuja nita add stroke and just stroke nitakayoweka, nitakuja kwenye just add stroke. Stroke si unaona ni kubwa. Kwa nitakuja nitapunguza just size hadi kwa kiwango hicho hapo. Nitakacho kuja kukifanya hii stroke rangi ndo nataka mimi iwe kama hivi. Yes, vizuri. Nikishafanya hivyo nitakuja nita click okay. Nita click just okay. And then nitakachokuja kukifanya nitarudi kwenye blending option pale pale, nitakuja nita add gradient fill. Yeah, nitaweka gradient fill kama hivi. Nikiweka gradient, kwa vile mimi nilikuwa kuna wakati nimeseti hizi color, utaona hizi color zangu zimekuja zimeappear. Kwa nita change tu na hii hapa angle gani, ili at least zile rangi zangu zije zitokee. Kwa hiyo mimi kwa hapo nitakuwa nimeridhika nayo and then nitakuja nita click okay. Kwa hiyo utaona nitakwenda na familia yangu. Kwa hiyo ile eneo familia tayari lina gradient zina fill mle. Lakini unaweza ukajaribu kuja kuchange hapa tena. Tuone tukichange stroke rangi tunapata matokeo gani? Kikubwa ni matokeo mazuri, yani hicho ndo sawa. Kikubwa ni kwamba unapata matokeo mazuri kwa kile unachokifanya. Maandishi yatasomeka, ushaona? Hilo ndo la muhimu ukiwa na design. Vizuri. Kwa hiyo mimi nitamalizika nayo afu then nitaiacha kitu kama hicho vizuri. Kwa hiyo hapa itakuwa nitakwenda na familia yangu. And then kwa vile nimeweka nitakwenda na familia yangu, itabidi tuje tu add detail hasa za church kama hizi locations. Acha kwanza tumaki hao. And then tu rock hapo. Kwa hiyo nitakuja nitabeba hizi detail, nitazidrag, nitakuja nitapachika mahali hapa. Kanisa la Waadventista Sabato Makambi Mtao Mtwara. Vizuri. And then nitakuja nita add details zingine kama locations na tarehe ya makambi. Nitakuja just nita drag and then nitakuja nitaziweka somewhere hapa. Nitakuja just nita zoom ili balance vizuri. Nitakuja nitashika shift. Namna hiyo vizuri. And then nitakuja kwenye hizi hapa pia nitabalansia kwa kuzisogeza juu kidogo ili tupate space ya hiki kitu. And then hizi hapa pia nitakuja sasa nitashika shift alafu nitaresize kitu kama hiki. Vizuri. Okay. Nitashika hivyo. Good. Kwa hiyo utaona kuna detail hizo nimeweka vizuri. Huku pastors namna hiyo.
And then nitakachokuja kukifanya hapa, nitakuja kwenye hizi hapa, nita unlock, nitakuja hizi details zangu ambazo nimeweka hizi, kanisa la Adventista wa Sabato nini, from here nitakwenda, alafu nitakuja nita drag hadi huku juu hadi hizi location, nitakuja just nitamark hivi, pia nitazitengenezea group, alafu nitakuja nitazilock vizuri. Then nitakuja nita unlock hii group and then nitakuja nitacheza na hizi layer zangu mbili hizi ellipse nilizokuwa nimeziweka pia nitazi unlock kama hivi. Kwa hiyo nitaimark hii, alafu nitaimark hii and then nitakuja nitasogeza kwa chini kidogo. Ehe, lengo ni kwamba nije nipate space nzuri pale ya kuja kuyapanga haya maneno vizuri. Vizuri. Alafu na Pastor Ikwaba hapa naweza, huyu pastor naweza nikaja nikapunguza kidogo kama hivi, akashuka chini, na yeye hapa akaja akashuka chini vizuri. And then kisha kipata kitu kama hicho, nitakuja tena, nitakuja kwenye group. And then ile group nitalimark alafu nitarock. Yes. Kwa hiyo hapa nitakwenda, nitakuja just nitamark hizi detail ambayo pia inabidi ni unlock, alafu then nije ni size hadi kiwango hicho hapo. Shusha vizuri. Mimi kwangu hiyo ni genuine. And then njoo mark hizi mbili, njoo pia shika shift oli size kidogo hadi kwa kiwango hicho hapo, maana hii ndo theme kubwa ambayo inatakiwa ionekane pia kwenye poster yetu. Vizuri. Hapo imekaa sawa. And then nitakachokuja kufanya inabidi ni add haya majina ya pastors. Hapa nilikuwa nishayaandaa kwa sehemu, nitakuja nita drag ile la kwanza. Hiyo hapa ni pastor wetu, Pastor Kennedy Warumbe, the humble pastor sana huyo. Kwa hiyo hapa pastor tutakuja tutamark kama hivi, tutakuja pia tutaassign color ambayo itaonekana. Yaani kikubwa kwamba hakikisha, maana isipoonekana sasa inakuwa haina maana. Tuko pamoja? Kwa hiyo hakikisha unachokifanya ni kitu ambacho kinaenda kuonekana, ya kinavutia, sio tu kuonekana ila pia kimepangika vizuri, alafu kinavutia vizuri. Kwa hiyo hapa just ya kwanza tutakuja kwa Pastor Ikwaba hapa, tutakuja pia tutachukua jina la pastor mwingine, tutakuja tutamaki hizi hapa, mimi kwa shiziandaa maeneo haya, tutakuja tuta drag this is nyeupe. Vizuri, tuta zoom kidogo. Tukisha zoom tutakuja tuta paste hapa vizuri. Kisha paste hapa tutaachia okay. Vizuri, tutakuja tena kwenye pastor mwingine and then kwa pastor mwingine tutakuja tutayamaki haya majina and then tukishayamaki kama hivi tutakuja tuta drag and then tutakuja tuta drop somewhere. Tutakuja tutaweka somewhere. Good. And then tutakuja kwa huyo pastor pia, tutakuja just a drag kitu kama hiki, tutakuja pia tutaweka maeneo haya. And then kishaweka hayo maeneo nitakuja tuta change tu color hapa hivi, nita click kama hivi and then nitakuja tuta change. Yeah, huyu anaitwa Pastor Octavian. Tutakuja pia tuta drag hivi, tutakuja tuta change color kitu kama hicho vizuri. Sasa hapo tumeweka majina, tumeweka just zimu na tumeweka tarehe yetu. Na posta yetu imeonekana namna hiyo vizuri. Yeah. Sasa mimi hapa nimefika mwisho. Na wewe unaweza ukaona unabadilisha baadhi ya vitu, ukaona sio lazima ukopi na kupaste, ila basi tunaonyeshana, tuna share tips na trips ni jinsi gani unaweza ukadesign hiki kikaeje, hiki kijeje, namna hivyo. Basi kama kuna kitu umejifunza, dondosha like, comment, subscribe, niulize swali lolote kuhusiana na graphic designing. Karibu sana, tembelea tovuti yetu ya www.epenq.com kwa maelezo zaidi, tuchee ujuzi, maarifa ya na kuna kozi mbalimbali za graphic.